Jonas Gerard Mkude ni kama watu wengi hawajaridhia kuona kuondoka kwa Jonas Gerard Mkude. Kwa upande wako, mtazamo wako ukoje kuhusiana na kubwagwa kwa Jonas Gerard Mkude?
Watu wengi hawajaridhia au watu wengi ni kina nani? Mashabiki, makocha, waandishi au of course mashabiki ni watu wa kwenda na upepo.
Mashabiki.
Hasa mashabiki wa Kitanzania ni mashabiki ambao wakati mwingine labda knowledge ya mpira inaweza ikawa si kubwa sana kwao, kwa hiyo you need to be careful kwa kile ambacho wanakisema, na hasa mashabiki hawa Simba na Yanga mara nyingi they are not objective. Of course Mkude hakucheza mechi nyingi sana last season, so hoja ya kwamba bado alikuwa na mchango ni ipi? Mkude game time yake imepungua sana misimu hii miwili ambayo Simba imecheza na kuwa wa pili kwenye ligi. So lakini zaidi ya hapo nadhani pia wengi wanakumbuka kiasi cha matukio ya kinidhamu ambayo yeye yamemkuta. So unajiuliza kwamba hoja hiyo ya kwamba bado alikuwa na mchango anaijenga based on nini? Based on sympathy au based on kwa sababu anampenda au imeegemea kwenye nini? Kwa hivyo sina hakika sana kama ako sahihi.
Labda kwa sababu amekaa muda mrefu kwenye kikosi cha Simba.
Kukaa muda mrefu kama ndio hivyo sasa, mtu kama Okwi angekuwepo bado kwenye timu mpaka leo, au Mohamed Mohamed angekuwepo, Selemani Matola angekuwepo, wote hawa wamekaa muda mrefu. Of course ungeenda Yanga ungemkuta Cannavaro pale, bado Nsajigu angekuwepo. Hicho hakiwezi kuwa kigezo cha kumbakiza mtu kwenye timu. Lakini kwa bahati mbaya, unajua Tanzania ama mashabiki wa mpira huwa tuna reason wakati mwingine bila kufikiria, na ndio maana kuna mashabiki kwa mfano wa Manchester United ukiwatajia kuhusu bad performance za David De Gea atakwambia huu ni mtu ambaye tumekuwa naye kwa muda mrefu, so haiwezekani ukareason kuhusu kiwango cha sasa hivi kwa historia, umeelewa? Yani wengi wanazungumzia miaka 10, hawazungumzii nini kimetokea misimu hii miwili iliyopita. Lakini mashabiki wa mpira wako hivyo, sio watu ambao wanapenda kufikiria, na mashabiki wa mpira wengi wanakuwa na hawapendi wana recency bias, yani hawazingatii kile ambacho aidha kimetokea hivi karibuni au watazingatia kilichotokea hivi karibuni na kuacha cha zamani. So sidhani kama wako sahihi. Mfano wenzetu Europe wamejiwekea utaratibu kwamba mchezaji akicheza mechi 100 kwa mfano anapewa heshima ya kuchezwa mechi ya heshima kwake, testimonial. Kwa mfano mchezaji ambaye amecheza labda kwenye klabu moja miaka 10, kuna heshima fulani atapewa. Kuna mtu ameachieve kitu ambacho labda ni outstanding kwa mara ya kwanza au kimekuwa achieved katika njia ambayo si rahisi kurejewa, anajengewa sanamu na vitu kama hivyo. So kama Simba hawajawahi kujiwekea huo utaratibu, si mbaya kuwashauri wajiwekee, lakini sidhani kama ni sahihi kusema kwamba wamemwacha kihuni, kwa sababu ni wachezaji wengi wamewahi kuachwa kwenye nchi hii. Nadhani watu kama wanaweza wakakumbuka Edibily Lunyamila aliachwa vipi na Yanga, wanaweza wakakubaliana na mimi. Kwa hivyo ni kawaida tu na watu watakumbuka kwamba kuna wachezaji, mtu kama Emmanuel Okwi ameondoka Simba. So kutofanyiwa kitu, kutokuwa na mechi ya heshima, haya ni mawazo mapya ambayo yanakuwa accommodated and maybe kwa sababu ni vitu ambavyo vinahusisha gharama na muda na logistics na planning, in the future maybe vinaweza vikafanywa, lakini the fact kwamba haijafanywa sasa hivi sidhani kama ni uhuni.